Naam, hujambo mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Unatazama Maamuzi mwaka 2022. Tupo hapa kukujuza kuhusiana na shughuli nzima ya uchaguzi. Kumbuka kwamba hapo kesho kuanzia mwendo wa saa 12 asubuhi vituo vya kupiga kura vitakuwa vimefunguliwa ili uweze kuwakilisha au kutimiza haki yako. Kumbuka kwamba ni haki yako kupiga kura popote ulipo humu nchini. Kwa hivyo mtazamaji, kwa sasa kwanza tupate vipasho, tutakujuza zaidi yanayojiri.
Ballot papers for Kakamega County Governor position have wrong gubernatorial candidates' pictures and their details printed on them.
Tume ya IEBC yaahirisha uchaguzi wa ugavana kaunti za Kakamega na Mombasa pamoja na maeneo bunge ya Kacheliba na Pokot Kusini.
Nilikuwa nimechukulia kura nyumbani, sasa nimeamua nisafiri na nipige kura.
Maelfu ya wakazi wa miji mikuu hususan Nairobi na Kisumu wamemiminika katika steni za matatu kuelekea mashinani tayari kupiga kura Jumanne.
Pesa yenyewe inaenda wapi? Kwa sababu tumeona hatua imefanya maendeleo imekuja kwa kila kaunti.
Hii mahakama vile wameamua kutoa basari, mimi ninapinga.
Mahakama ya juu yapiga kumbo hazina ya ustawishaji wa maeneo bunge CDF ikisema ni kinyume kabisa na katiba ya Kenya.
Honors and awards that you have most deservedly earned while serving the Republic of Kenya as a military officer.
Na kamanda mpya wa jeshi la nchi kavu Luteni Jenerali Peter Mbogo Njeru asimikwa rasmi kumrithi Welton Koipaton anayestaafu.
Tupo hapa Maamuzi mwaka 2022, tunaendelea kujuza matukio hapa kote nchini mtazamaji, na kama ilivyo ada mtazamaji, tupo tu na mgeni ambaye atakuwa anatusaidia kuangazia masuala ambayo yameibuka hii leo. Ni mengi tu yameibuka, haswa kuhusiana na masuala ya uchaguzi, haswa ugavana na ubunge katika maeneo kadha. Kumbuka kwamba mwenzangu Salim Swaleh nipo naye tu hapa, na kumbuka kwamba pia atakuwa anaangazia ni yapi yalikuwa yametukia haswa kuhusiana na uchaguzi katika baadhi ya maeneo. Naam, Salim Swaleh.
Asante sana. Bila shaka mpenzi mtazamaji, kumbuka kama tulivyosema muda mfupi uliopita, mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati alitoa tangazo ambalo tayari limeshaibua hisia mseto katika maeneo mbalimbali humu nchini. Chebukati akizungumzia swala zima la kufutiliwa kwa uchaguzi katika maeneo bunge mawili na maeneo ya ugavana au katika kaunti mbili katika ngazi za ugavana. Tumsikize Wafula Chebukati alisemaje.
Ballot papers for the following elective positions were noted to have errors. Number one, ballot papers for Kakamega County Governor position have wrong gubernatorial candidates' pictures and their details printed on them. Two, ballot papers for Mombasa County Governor position have wrong gubernatorial candidates' pictures and their details printed on them. Three, ballot papers for Kacheliba constituency have wrong member of National Assembly candidates' pictures and their details printed on them. Four, ballot papers for Pokot South constituency have wrong member of National Assembly candidates' pictures and details printed on them. As a result, elections for the respective positions have been suspended to a later date that will be announced through a gazette notice.
Ukigeuza hii anatiririka tiriri tiriri.
Elections for those four elective positions have been suspended to a date to be announced through a gazette notice.
Sasa
I also wish to bring to your attention an incident that happened this morning in Moyale constituency, Marsabit County, where a KIEMS kit for Urani Primary School polling station code number 0100 450 226 017 07102 was reported missing. The loss was discovered when the KIEMS kits were being charged before deployment to the polling stations. The incident has been reported to Moyale Police Station and investigations into the loss is ongoing. The Commission has blacklisted and replaced the missing KIEMS kit. Any activity or data that may originate from the missing kit will be flagged and isolated from the system. We have received information that 5 presiding officers and 2 clerks in Ndhiwa constituency Were allegedly caught by members of the public in a homestead of an associate of a contestant, what was believed to be a meeting to plan or influence the outcome of elections, allegedly so. 4 of the poll officials were arrested and recorded statements at Ndhiwa police station, and as a result, the returning officer for Ndhiwa constituency has dismissed the said 4 officials and replaced them with others. In Webuye East, Bungoma County, 2 deputy presiding officers were allegedly in a meeting with a candidate. The 2 have since been arrested and dismissed from duty and replaced with others. In Webuye West, Bungoma County, a presiding officer allegedly attended a meeting convened by a candidate in a hotel within Matete sub-county, Kakamega County. The presiding officer has been dismissed from duty and replaced. The commission has also been informed of destruction of election materials in Chuka, Igambang'ombe, which were being transported from the IEBC warehouse in Chuka to Tharaka. We have since deployed our officers to liaise with the local police to review the incident.